Mapenzi ya Zuchu kwa mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz yanazidi kuongezeka na hii huenda ikamtengenezea nafasi kubwa Zuchu kupendwa na wifi mtu ambaye ni Esma Platnumz, kwa sababu watoto wake wameshaanza kumpenda shangazi, wameshaanza kumkubali. Sasa yeye akimchukia hapo itakuwa anawakwaza watoto, licha ya kwamba Esma Platnumz hataki kutuonyesha wazi kama ana mapenzi na Zuchu kwa sasa kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea siku za nyuma hapo mara baada ya Esma kuonyesha chuki ya wazi kabisa kwa Zuchu, huku akionyesha kumfagilia Ali ambaye kwa sasa hayupo kabisa hata Instagram. Hatuelewelewi imekuwaje mpaka yeye Alia kutoweka kabisa na kutozungumziwa tena kwa wale watu wake wa karibu waliokuwa wanampenda na kumpa kipaumbele ambao ni Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Kuanzia hapo tukaona mapenzi kwa Mama Dangote yanazidi kuendelea kwa Zuchu na hata Esma. Kuna siku aliulizwa kupitia kwenye Insta story kwamba je, ni msanii gani wa kike ambaye anakuvutia ama unampenda? Nandy akawa kwenye listi ya watatu, lakini pia Zuchu akawepo. Watu wakasema la, kumbe unampenda Zuchu wewe na vitu vingine kama hivyo, unaelewa. Kwa hiyo kuanzia hapo watu wengi sana wakajua kwamba Esma Platnumz hana namna, inabidi tu ampende Zuchu, lakini sio mtu wa kumposti posti kama Mama Dangote. Nasubiri tu hiyo siku ambayo Esma atamposti wifi yake, lakini ndo hivyo sasa, mtoto huyu ameonekana kuwa ni kipenzi cha Zuchu, mpaka wengine amefikia stage na kusema kwamba Zuchu ana damu fulani vya kukubalika, yaani amepata kibali hata kwa watoto. Huenda ni mtu mzuri pia wa kuishi na watoto, hata wanyanyasa pia hata wale watoto wa Diamond Platnumz ambaye ni nani, Tiffah pamoja na Nillan pamoja na Naseeb Junior, mtoto yule wa Tanasha Donna, huenda atakaa nao vizuri. Lakini kuna kipindi pia alivyokuwa ana comment mambo mazuri makopakopa kwa Tahia, wengi wakawa wanajiuliza kwamba mbona wewe hauwaposti wale watoto wa Diamond Platnumz ama haucomment hata kama ukikuta posti zao, ila watoto wa Esma ndo una comment. Je, unamwogopa Zari ama ni nini? Mambo ni mengi kweli kweli, watu wakimuona Zuchu yupo karibu na huyu mtoto wa Esma lazima tu wagusie watoto wa Diamond Platnumz. Lakini siku zote tunaambiwa nyota njema huonekana asubuhi. Kama yeye anapenda watoto wa mawifi, basi hata wale watoto wa mwanaume wake. Sababu siku zote ukitaka kumvutia mwanaume, ukitaka mwanaume akupende, basi penda kila kitu kutoka kwake. Penda watu wake. Bana, watu wake watakuwa watu wako, kwa maana kwamba unatakiwa uwapende hata kabla ya ndoa. Onyesha hiyo hali, hakika mwanaume atakupenda wewe mpaka basi. Kwa hiyo Zuchu taratibu anaanza. Kwa hiyo Zuchu ni kama anazidi kujitengenezea nafasi taratibu kupendwa na wifi, maana Esma kwa Mama Dangote tayari ameshamaliza, maana hata Romi alisema kwamba yaani ni kilichokuwa kimebaki ni Mama Dangote tu, lakini kwa kuwa mama ameshakubali, basi tuweke tu tarehe ya harusi, yani hapa tarehe tu iweze kupangwa, mambo yasiwe mengi, mama asije akagaili tena. Ila Esma Platnumz na ambaye inasadikika, yani hataki kuonyesha ile mambo fulani hivi. Ni kwa nini nasema Zuchu anazidisha mapenzi kwa huyu mtoto? Unafahamu Zuchu alikuwa zake Marekani and of course ameweza kurejea, alipitia kule Qatar kubadilisha tu ndege, na hata nilipokujuza kwamba Zuchu ameonekana na Diamond Platnumz kule Qatar, nilikujuza hivyo kwa maana ya kwamba katika harakati za kushuka pale ile kukwea ndege nyingine ya kuja huku Tanzania, ndio ikabidi amsalimie bosi wake pale kipenzi chake na watu wengine ambao waliweza kuwa mahali pale, then baadaye akakwea pipa na kurejea Bongo, na ndipo akakutana na huyu Tahia ambaye pia birthday yake ilikuwa ni mwezi uliopita, mwezi ambao hata Zuchu pia amezaliwa. Kwa akaona ni vema aweze kumletea zawadi, japokuwa hajaandika kwamba ni zawadi ya birthday, lakini binti huyu Tahia ameonekana nyumbani kwa Zuchu. Nafahamu mama yao hayupo, yuko kule Katari, kwa hiyo watoto wote wameachwa na babu bana. Nani anaitwa huyu Uncle Shamte. Lakini huyu Tahia ameonekana kwenye video ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia kwenye Snapchat yake akiwa anagawa zawadi. Sasa Zuchu jamani, hakika na roho ya kipekee. Akisafiri yani ni lazima wakumbuke watu ambao wapo nyumbani. Akija anarudi na mazawadi. Kwa amerudi na mazawadi pale nyumbani kwake, akaonyesha ile hali ya kugawa. Kuna dada fulani ambaye amempatia, lakini pia hata huyu binti pia alikuwepo pale na kifurushi chake, kwa maana kwamba amepewa zawadi. Hiyo video inaonyesha kwamba ni kama mara baada ya kugawa zawadi, kuna yule mwingine alikuwa anasema kwamba haya, ondokeni kwenu. Zuchu ndo akawa anasema baada ya kupewa zawadi za kutoka Marekani ndo mnajifanya Kufanya nini? Kuongea ongea. Wakati nilikuwa nimelala mmeniamsha. Unafahamu tena mtu akirudi kutoka safari unajua tu lazima zitakuwepo zawadi, kwa lazima umsumbue. Kwa Zuchu amesumbuliwa kweli kweli mpaka kuweza kuzitoa hizo zawadi, na ndipo nikajua kwamba Zuchu ameleta hizo zawadi. Lakini kama unavyomjua huyu binti anasifika sana kwa upole, namzungumzia mtoto wa Esma Platnumz. Yaani popote atakapopostiwa wewe pita tu kwenye comment unasema mtoto ni mstaarabu, hana mambo mengi, endelea tu kuwa hivyo hivyo, sijui nini. Yaani ni binti fulani mpole hivi, lakini ni karembo, karembo kweli kweli. Yes, kwa hiyo Zuchu anampenda, yani anampenda kupindukia. Sisemi kwamba hawapendi wengine, lakini wengine wanasema kwamba basi huo upendo tunatamani tuone pia ukiwaonyesha kwa watoto wa Diamond Platnumz, sio huyo tu. Basi jaribu hata siku kutuma zawadi kwenda kule South Africa. Sio kitakuwa kiherehere. Huyo Zari atapokea kweli? Hapa tu kwenyewe Esma sipati picha kwa anajisikiaje, lakini bila shaka hii ni kwa sababu Esma Platnumz hayupo, lakini hata kama angekuwepo, kama mtoto amempenda bana, mashangazi yake hawezi ukazuia. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa ana comment makopa, naelekea anampenda na wako na ukaribu, licha ya kwamba huyu bado ni mtoto, kwa anaishi naye hivyo hivyo, kwa maana kwamba huyu ni mtoto, mimi kwake ni kama mkubwa, namchukulia kama mdogo wangu ama mtoto wangu. Lakini kitendo cha kuonekana hapa nyumbani kwa Zuchu huyu binti, basi hii ni kubwa kuliko Esma Platnumz. Kwani anachukia? I don't think so kama Esma anachukia, ila ndo hivyo sasa, ndo ishatokea, afanye nini? Watu wanamwambia Zuchu, endelea kuwa hivyo hivyo mama, hapo unajitengenezea tiketi mdogo mdogo, kwa sababu hata Diamond pia akiona kwamba unawapenda watu wa nyumbani kwake, unaipenda familia yake, unafikiri ataacha kufanya mambo haraka haraka ili kweli uweze kuwa mke halali, kwa sababu ameshaona kabisa kwamba ni mtu ambaye unafaa, ndugu zake wanakuelewa na wewe unawapenda. Hapo shida imebaki tu kule kwa wale watoto kwamba je, licha ya yeye kuwapenda, je wale watampenda? Na watoto wale wa Diamond jamani, akina Tiffah wanaonyesha kabisa kwamba hawataki kumuona mwanamke mwingine akiwa karibu na baba yao zaidi ya mama yao. Yaani wanapenda familia yao iwe vile vile ilivyokamilika, mama baba, kuliko akae na baba alafu mama mwingine. Kwa ni kitu ambacho kwa kweli huo ndo mzigo mzito ambao upo kwa sasa kwa Diamond. Bila shaka anatafuta lugha ya kwenda kuongea nao wale watoto waweze kuelewa kwamba anakaribia kuoa mwanamke mwingine na watakuwa na mama mwingine ambao wakija Bongo basi watafikia hapo na watakuwa wakiishi naye huyo na sio Zari na vitu vingine kama hivyo. Achilia komenti yako juu ya haya ambayo unayaona, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakiwa.